Noma ambayo ilifanya vizuri Tanzania pote tunafahamu, right? Ilikuwa inaitwa Starehe, alifanya na Professor J na hiyo single ilifanya Mheshimiwa Mkapa akampatia zawadi ya gari aina ya Jeep. So Ferouz anasema baada ya kupatiwa ile gari na kuzungumziwa kwenye moja ya hotuba ya kila mwisho wa mwezi ya Mheshimiwa Benjamin William Mkapa, yes, ikawa heshima kubwa sana mtaani. Nakumbuka kipindi kile ambacho yes, Bongo Flava ilikuwa so hot man. Yeah, ilikuwa ni kitu fulani cha kitofauti kinoma. So Ferouz amezungumzia hii kwa engo ambayo yeye anaiona so perfect kupitia E News, right.
Ferouz, umeshuhudia kama sikosei ni miongozo mitatu au miongo mitatu ya marais tofauti. Benjamin William Mkapa najua alikuwa kapita katika era yako. Pia Kikwete kapita katika era yako na John Pombe Magufuli najua atakuwa amepita kwenye era yako pia. Nini ambacho umejifunza kutoka kwa Rais Benjamin William Mkapa ambaye kwa saizi ni marehemu?
Ya, nilichojifunza kutoka kwa Rais Benjamin William Mkapa ni vitu vingi nimejifunza, lakini sana sana kwanza ametuachia kwanza upendo, umeona upendo na vile vile kama wasanii amefanya mapinduzi makubwa sana kwenye sanaa yetu, umeona. Ni mtu ambaye alikopo kiongozi ambaye yani alikuwa ana nini, naweza kusema yani yupo strong. Ukiangalia uongozi wa Mkapa ndio uongozi sasa hivi wa John Pombe Magufuli, ndio uongozi huo huo, yani uongozi ambao kwamba yani upo strong, upo serious. So mimi naona kwamba ametuachia yani pengo kubwa kwa kifupi sasa wasanii, kwa sababu ukiangalia vitu kama hivyo ameshafanya vitu vingi sana katika kuigomboa sanaa yetu kiuchumi na vitu vingi kwa kifupi.
Kuna mafanikio yako ambayo unayakumbuka ambayo yametokana na uongozi wake?
Ya, mafanikio ni mengi, naweza kusema mafanikio ni mengi ukiachana na vitu vingine ambavyo vinajulikana jamii, watu wanasikia hapa na pale, unajua. Lakini mafanikio makubwa kwanza ni kitendo cha yeye kwanza kuniongelea kwenye speech yake ya mwisho wa mwezi, umeona, speech ya rais kunizungumzia, ukiachana na vitu vingine ambavyo zawadi ambavyo sitaki kuviweka transparent zaidi, vipo kiserikali zaidi, lakini ninachotaka kusema ni kwamba kwenye kitendo cha kunizungumzia mimi kwenye speech yake kwamba wimbo wangu wa Starehe umefanya vizuri na napaswa kupata zawadi na vitu vingine. Kwa kipindi kile nilikuwa ni kitu cha ajabu, cha tofauti, ni kigumu yani rais kama mheshimiwa rais kukaa kumzungumzia mwanamuziki au kumzungumzia mwanamichezo. Mheshimiwa rais, hata waziri, hata mbunge wa kipindi kile ilikuwa ni ngumu, lakini mheshimiwa au marehemu au hayati Benjamin William Mkapa ni rais wa kwanza kunizungumzia mimi katika sanaa yangu. So alinipa credits kubwa sana, alinipa credits kubwa sana, na licha kunipa credits alinipa uaminifu kwa jamii, kwa sababu jamii walikuwa wanaona kwamba hii miziki bwana ya Bongo Flava hiyo anaimba kina Ferouz, hii ni miziki fulani tu ya vijana vijana nini masela, unajua zile wahuni, ya vitu kama hivyo. So mwisho wa siku mpaka mheshimiwa rais anaongea, anazungumzia wimbo wa Starehe kwenye speech yake, tayari ameshanipa mimi uaminifu mkubwa kwa jamii. Mpaka leo unavyoona nafanya interviews, naongelea vitu kama hivi. Nimeshafanya interviews nyingi sana za kuhusu mheshimiwa rais kuliko wasanii wengi, umeona, kwa sababu watu wanaona kabisa nimepata yani ni kutokana na ile imani alionipa, uaminifu alionipa kwa jamii, na jamii imeamini kwamba okay, mziki wa Bongo Flava au mziki wa Ferouz unaweza kusikilizwa na mtu yoyote, hata mheshimiwa rais anaweza kusikiliza. Mimi naamini hata mheshimiwa John Pombe Magufuli anasikiliza nyimbo zangu, mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete anasikiza nyimbo zangu, kwa sababu kutokana na maudhui ya zile nyimbo zangu ninazozifanya.
Ukiachana na huo mchongo, issue nyingine ambayo amezungumzia Ferouz ni kwamba wasanii kutunga ngoma ambazo zinadumu. Yeah, kipindi cha nyuma tunakumbuka back in the days wakati Bongo Flava ndo inaanza kutoboa na nini, watu walikuwa wanajitoa wanafanya ngoma nyingi fulani hivi ambazo zina ujumbe mpaka leo ukisikiliza unaona yeah, that's so perfect. Ametoa mfano wa single kama Barua, you know man, Kamanda, Starehe yenyewe, na kusema kwamba inabidi sasa hivi watu wa pull up kufanya ngoma fulani hivi ambazo zitadumu kwa muda mrefu kinoma, sio kufanya fanya tu. Umeona eh? Yeah. Hivi unadhani kuna ngoma ambayo imetoka mwaka 2020 mtu atakuja kuisikiliza mwaka 2033 afu akasema kwamba yeah, ilikuwa ni jam, eh? Yo, Ferouz kwenye E News.
Ya, Kamanda nahisi ni feelings tu, ni hisia na talent, kwa sababu ukiangalia mziki kama Kamanda tumeutengeneza mwaka 2000. Umeona, mwaka 2000 wote si Daz Nundaz tupo skuli, tupo shule, unaona bwana. Kwa hiyo hata zile fikra hatukuwa tunategemea kwamba labda Kamanda itakuja kuwa nyimbo kubwa, labda Kamanda itakuwa nyimbo ambayo itakuwa inapigwa kila katika matukio kama hivi, umeona eh? Lakini nahisi ni feelings tu ambazo tulikopo nazo, sababu tulikuwa tunaimba vitu vikubwa kuliko jinsi tulivyokuwepo wenyewe. Yeah.
Ulikuwa katika umri mdogo sana, lakini hata akisikiliza mtu mzima saizi anajua kuna mtu alikaa chini akaandika. Ulikuwa na umri gani kipindi unatengeneza Kamanda?
Yeah, Kamanda mimi nakumbuka natengeneza Kamanda nipo tunatoa Kamanda nipo form 3. So form 3 kati ya miaka 20 na kitu, unajua 22 hapo 3. Yeah, sasa hivi mzee nishakuwa mzee, si unajua?
Feelings zilikuwa za aina gani? Ulikuwa unawaza nini wakati unatengeneza Kamanda?
Yeah, yani ni unajua ni kama ninavyosema, yani ni hisia tu. Unajua ile nyimbo ni nyimbo ambayo mwanzo kwanza tulikuwa tunaichukulia ni nyimbo tu kawaida, unajua unaimba tu kama freestyle, sisi tuna nyimbo nyingi freestyle nini, unajua ile, lakini Kamanda ni nyimbo ambayo kadri inavyozidi tunavyozidi kuiflow inazidi yani kuleta mambo makubwa. So mwisho wa siku yani mpaka tulipokuja kuitoa na tulipokuja kutulia tukaja tukaiandika kwa utunzi sasa kutulia zaidi, tukaona hii ni nyimbo kweli inaweza kwa ikaleta impact baadaye. Lakini mwisho wa siku pia katika uandishi wetu sisi, asilimia kubwa nyimbo zetu nyingi ukiangalia ni nyimbo ambazo zinakuwa yani zinaishi. Umeona, zinakuwa haziangalii nyakati kwamba sasa hivi labda ndo ukipigwa baada ya miezi miwili nyimbo tena inabidi tutoe nyingine. Sisi tuna nyimbo ambazo zinaishi. Ukiangalia wimbo kama wa Barua, Barua ni wimbo ambao unaishi. Hata leo unaweza ukapigwa na message ikabaki pale pale. Ukiangalia wimbo kama wa Bosi, umeona, wimbo kama wa Starehe. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo, ni vitu ambavyo vinaishi, nyimbo ambazo zinaishi. Wasanii wa sasa hivi wanasahau, wanaandika vitu ambavyo wanajisahau, wanaandika vitu ambavyo yani vinakuwa yani havina mwendo, havifiki mbele. Unaona kabisa kwamba hivi hichi ni kitu cha yani cha trash tu, dakika 0 kinapotea na kinaingia kwenye dustbin. Yeah.